Mchangiaji anayefuata ni Mheshimiwa Elibariki Kingu na atafuatiwa na Mheshimiwa Mwane Mchemba. Mheshimiwa Elibariki Kingu, dakika 10 kutokea Msekwa, zingatia muda tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima nimshukuru sana Mungu kwa kunipatia nafasi ya kuweza kutoa mchango wangu katika bunge lako tukufu. Lakini Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza, nianze binafsi kwa kukushukuru na kukupongeza sana wewe binafsi kwa hatua madhubuti ulizoweza kuzichukua katika kukabiliana na janga la coronavirus, katika kuhakikisha kwamba unawakinga wabunge wako pamoja na watumishi wote wa bunge. Tunakupongeza sana Spika wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kama wote tunavyojua, swala zima tunapozungumzia swala zima la utawala bora, utawala bora bila uchumi huwezi kuuzungumzia. Na Mheshimiwa Spika, tunajua wote kwa pamoja dunia sasa hivi imepita katika crisis kubwa, pandemic ambayo imeleta madhara ulimwenguni kote na imeweza kusheki uchumi wa dunia kwa ujumla, na sisi kama Tanzania miongoni mwa nchi zilizopo katika ulimwengu huu hatuwezi kuji-exempt kutokana na madhara ambayo yanaweza kujitokeza. Mheshimiwa Spika, ninaomba nilipe taarifa bunge lako tukufu ya kwamba kwa mujibu wa machapisho na ripoti mbalimbali za dunia, mataifa kama Marekani, European Union pamoja na Japani yanatengeneza 50% ya GDP ya dunia. Taifa la China ambalo ni partner mkubwa wa kibiashara na mataifa ya Afrika na sisi Tanzania tukiwemo, anachukua 16% ya GDP ya dunia. Nini maana yangu Mheshimiwa Spika? Maana yangu ni kwamba tunapoelekea katika kipindi cha miezi mitatu ama minne, hasa katika upande wa good governance pamoja na governance kwa ujumla katika taifa letu, Mheshimiwa Spika, lazima tuchukue tahadhari kubwa kuhakikisha ya kwamba taifa letu na serikali yetu imechukua tahadhari zote katika kuhakikisha kwamba tunaulinda uchumi wa nchi yetu ili kusudi tuweze kufanikiwa. Mheshimiwa Spika, nataka nikuhakikishie serikali yetu ya Tanzania 53% ya mapato tunayoyapata tunayacollect kutoka kwenye goods na service. Mheshimiwa Spika, kama tuna collect mapato yetu 53% yanatoka katika goods na service, China wame lockdown nchi, Marekani wame lockdown nchi zao na mataifa mbalimbali yame lockdown nchi zao. Ninazungumza hili Mheshimiwa Spika nikiwa na maana ya kwamba impact ya lockdown kwa mataifa makubwa itawafanya wafanyabiashara wetu wa Kitanzania ambao walikuwa na uwezo wa kusafiri na kwenda kuleta goods ambazo baadaye tunaziimpose tax ambayo inasababisha kupata revenue za kuendesha serikali. Mheshimiwa Spika, lazima kama serikali tufanye projection. Taifa letu kama Watanzania tunakwenda kuathirika ndani ya kipindi cha miezi mitano, na hii itakwenda kuleta madhara makubwa katika mpango mzima wa bajeti kwa serikali. Nini ushauri wangu Mheshimiwa Spika kwa serikali yangu kwa ajili ya hii pandemic kubwa ambayo imeikumba dunia? Mheshimiwa Spika, ninatoa ushauri kama package ya good governance, tusaidie sekta ambazo zitakwenda kuwa hit na hii pandemic moja kwa moja. Namba moja, rekodi zinaonyesha mataifa ya Tanzania, Kenya, Ethiopia pamoja na baadhi ya mataifa ya South Africa yanaajiri zaidi ya watu milioni 2 katika sekta ya utalii. Mheshimiwa Spika, ninalisema hili kwa sababu gani? Leo hii sekta ya utalii tunapozungumza, nchi inawezekana kabisa mpaka leo tunapozungumza hakuna mtalii hata mmoja ameingia katika nchi. Serikali yetu inategemea 18% ya revenue ya GDP ya nchi inatokana katika mapato ya revenue. Zaidi ya forex tunategemea inapatikana na utalii, tunapokea zaidi ya nusu ya 50% ya fedha za kigeni kutokana na utalii. Leo utalii haupo Mheshimiwa Spika. Leo tunapozungumza watalii hawaji kwenye nchi. Hii ina maana ya kwamba sekta ya utalii kwa upande wa mikopo waliokuwa wamechukua katika kuendesha sekta ya utalii, biashara zitakwenda kusizi kwa kipindi kisichopungua miezi 6, naweza nikafanya projection. Ushauri wangu kwa serikali, BOT pamoja na vyombo vingine vya mamlaka ya kiserikali, hii ni package ya governance, tutengeneze mikakati ya kuhakikisha ya kwamba sekta ambazo zinakuwa hiti moja kwa moja tunazilinda. Lakini wakati huo huo tuhakikishe ya kwamba benki yetu kuu ina reserve ya kutosha kuhakikisha ya kwamba uagizaji wa mafuta unapewa kipaumbele ili kusudi nchi ya Tanzania isije ikastaki katika siku za usoni. Mheshimiwa Spika, haya ni ya muhimu kwa ajili ya kuzingatia. Na Mheshimiwa Spika, ninayasema haya kwa sababu ni wazi kabisa ndani ya kipindi cha miezi 6 inayokuja dunia itakwenda kupata madhara makubwa. Watafiti wa kiuchumi wanaonyesha projection Ya fall ya economic kwa dunia kwa ujumla itakwenda kuhiti kwa kiwango kikubwa, na slope inaonyesha inashuka chini zaidi, hasa kwa mataifa kama ya kwetu yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara. Na Mheshimiwa Spika, tafiti zinaonyesha wawekezaji ambao walikuwa wanataka kuinject capital katika emerging new markets zaidi ya mitaji wa bilioni 84 za Kimarekani dola wametoa mitaji yao. Kwa hiyo hata FDI zitakwenda kusimama. Mheshimiwa Spika, niombe ombi langu tufanye program kama walivyofanya mataifa ya wenzetu. Hili jambo ni jambo kubwa Mheshimiwa Spika. Benki Kuu, wachumi wetu, tutoe ushauri wa namna ya kuweza kuokoa uchumi wa nchi kwa faida ya taifa letu katika crisis inayokuja. Mheshimiwa Spika, niende katika ushauri wangu. Wengi wamezungumza na ninamuunga mkono mwenyekiti wa kamati Rweikiza. Mheshimiwa Spika, ni wakati mwafaka watumishi wetu wa umma tumekaa katika kipindi kisichopungua miaka 5. Serikali yetu chini ya jemedari wetu Rais Magufuli tumefanya kazi kubwa katika kuokoa maisha ya Watanzania katika sekta mbalimbali, kilimo, afya na mambo mengine. Sasa ninatoa rai na ushauri wangu, tuwakumbuke watumishi wa umma katika kuwaongezea mishahara. Wamekuwa waaminifu na wameendelea kuipenda serikali yao na kutoa juhudi zao katika kuitumikia serikali ili kuboresha utawala bora. Ushauri wangu tuwaongeze mishahara. Lakini Mheshimiwa Spika, nisiende mbali. Utawala bora ni pamoja na kuzingatia nyenzo zingine ambazo sisi tunaweza tukaziona kama nyenzo ndogo, lakini mimi Mheshimiwa Spika, kwa upendo kabisa ninataka nitoe recommendation. Ninapongeza sana kazi ambayo inafanywa na mkuu wangu wa wilaya ya Ikungi ndugu Edward Mpogoro pamoja na Justice Kijazi mkurugenzi wangu. Watu hawa Mheshimiwa Spika, katika utawala bora, mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, huenda nimejifunza jambo jipya kwa DC mwenzangu huyu. Tulishindwa kuweza kuwafikia watu wa local government katika kuwapa training namna ya kuendesha serikali za mitaa. Mkuu wetu wa wilaya hapa ninapozungumza, ndani ya mwezi mmoja ameweza kuwafikia watendaji wa serikali za mitaa na serikali zote za vijiji zaidi ya watu 4,000, kuwafundisha namna ya kuoperate, namna ya kushirikiana na namna ya utawala bora katika ngazi za chini. Mheshimiwa Spika, jambo hili limeleta impact kubwa. Ninatoa ushauri kwa serikali, msione aibu, chukueni package ya huyu mkuu wa wilaya, wapelekeni madisi wengine, badala ya madisi wengine kukaa na kutoa matamko ambayo hayana maana na tija kwa nchi, wajifunze kwa DC huyu wa Ikungi, wakapate na kutoa training kwa wananchi na viongozi wa serikali za chini ili kuweza kuwasaidia wananchi kuweza kujua wajibu wao, hasa hawa wa serikali za mtaa ambao wamechaguliwa hivi karibuni. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, ninaomba nijielekeze katika swala zima la kuokoa sekta ambazo nimezizungumza mwanzo. Sekta ambazo nimezitaja, utalii ninaomba tuukumbuke kwa jicho la karibu. Ninaomba tuangalie sekta za transport pamoja na sekta zingine ambazo Mheshimiwa Spika zinaguswa moja kwa moja na swala la hii pandemic ambayo imeikumba dunia. Mheshimiwa Spika, kwa mfano ninapozungumza hapa ni wazi kabisa projection revenue zote tulizoziweka kwa hasa katika kwa mfano swala la corporate tax, it's obvious Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuvuna kumi hata moja ya corporate tax kutoka katika sekta ya utalii. The sector has been hit, the world has been hit, we are not isolated as kisiwa. Mheshimiwa Spika, ninatoa wito, hili jambo ni la muhimu sana. Tukiacha kuchukua hatua sasa hivi, Mheshimiwa Spika, ninachokuambia baada ya miezi 8 9 kampani zote zita close na baadaye tutakuja kushindwa kupokea watalii kwa sababu sisi kama taifa tunategemea utalii sana katika kuendesha shughuli zetu za kila siku. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna jambo moja limezungumzwa.
Asante sana.
Ninaunga mkono kabisa mapendekezo yaliyotolewa na kamati.
Ni kengele ya pili.
Singida, chuo kile cha utumishi.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Elibariki Kingu.
Mheshimiwa Spika, ninaomba sasa ni wakati muafaka wa serikali yetu kujikita kuhakikisha kwamba chuo hichi kinajengwa. Chuo hichi kitakapoweza kujengwa kitasaidia kuokoa fedha nyingi ambazo tunazipoteza kama ilivyosema kwenye kamati.
There has to be somebody with a watch there and
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hilo ninaomba kabisa wizara waweze kulizingatia.
hajaisikia.
Lakini pia Mheshimiwa Spika, moja ya good governance inapimwa kipindi cha crisis. Limetokea jambo la pandemic, dunia yote imetikisika, lakini nataka niwaambie Mheshimiwa Spika, uongozi ulioonyeshwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr.
Wale wa kamera, ikishaisha time ambayo ni tumeiallocate, mnapaswa kukata mawasiliano toka Msekwa na kuyarudisha kwenye ukumbi hapa.
John Joseph Pombe Magufuli kwa kutokuamua kukopi mipango ya Western Policy pamoja na mataifa mengine, ameamua kutokufanya lockdown kwenye nchi. Mheshimiwa Spika, hii ina impact gani katika masuala mazima ya good governance? Mheshimiwa Spika, hapa leo tunapozungumza, dunia ndani ya kipindi kifupi kinachokuja, dunia itakwenda kukumbana na tatizo kubwa jingine litakalozalishwa, swala la food security. Kitendo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli Kuamua kutokuiweka lockdown nchi yetu, Mheshimiwa Spika, ni kitendo cha kijasiri, kitendo cha kishujaa. Mimi kama mbunge wa CCM ninampongeza sana rais wetu na baraza lake lote la mawaziri kwa sababu ndio washauri wazuri, lakini ninavipongeza sana vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama wakiwemo TIS na mamlaka zingine zote za serikali kwa kumpa rais wetu ushauri mzuri. Leo tunapozungumza, mataifa baadhi kama Kenya yameshaanza kuonja joto ya jiwe ya lockdown. Sisi kama taifa, Mheshimiwa Spika, nchi yetu ni nchi ya kufanya kazi na kuearn. Unakwenda masaa 8 unafanya kazi, unaleta mkate kwa familia. Tungeweza kufanya policy ya kukopi ya lockdown nchi. Sasa hapa ndio tunaposema ya kwamba good governance is all about kuwa stable kipindi cha crisis.
Dakika.
Rais na serikali yetu ya CCM mmeonyesha ushujaa mkubwa kipindi hichi cha crisis. Watu wametukana, watu wamesema kejeli, lakini msimamo wa rais umeendelea kuwa stable, na nina imani kabisa ya kwamba kipato kidogo kinachopatikana cha kuweza kuwafanya Watanzania waweze kusustain.
Asante sana Mheshimiwa Elibariki Kingu, ameperform the best kabisa. Tunaendelea.